Watu wengi katika ahli sunnati wal jamaa na masalafi, yani wale uqala minan nas, watu wenye akili timamu, wote walielewa bayani, walillahi alhamdu wal minna, walielewa na watu wengi wakawa wanashukuru, walikuwa hawajui, tulikuwa gizani katika masala, wallahi tulikuwa tunaenda tofauti, sasa tumebai, kumbe kadhia ndio hivyo, iko wazi. Na pia tukataja maneno ya Abu Yaman aliyoyatoa kwamba baada maneno mengi, unajua ilikuwa enda hivi karudi hivi karudi hivi, si mnakumbuka eh? Tukasema pia yale ni nini, hayakubaliki. Sawa, kinachokubalika ni maneno yaliyokuwa wazi, na iliyokuwa wazi zaidi ni kuchukua ile waraka aliyoiandika kwa mkono wake aiweke kule kuliko kwa vitabu na kafuta. Nadhani hilo mwalikumbuka, si ndio? Sasa alipotoa yale maneno tu, yale makona makona mengi ambayo tuliyakataa hapa kwenye hii mimbar, hatukuyakataa kwa dhana, tuliyakataa kwa elimu na basira na maarifa kwamba hii sio haki. Si tumeelewana? Hatukukataa kwamba kama walivyo, kuna baadhi yao walipokea maneno haraka haraka wakasema ametaraja tayari tumekubalika. Tulijua kwamba kuna watu wamekubaliana na ile tarajo yake, lakini sisi hatuendi kichwa mchunga. Nishawaambia siku nyingi hapa, hatuendi kichwa mchunga, tunaenda kwa dalili, si ndio? Watu wakakubali ile ametaraja mpaka wakafikia kusema kwamba kuna ilitokea mabadiliko asubuhi kadha, jioni kadha, mchana baadaye ikawa hivi, ikawa nasikh na mansukh, kaongea maneno ya batil, maneno ya batil,
Taarifa hii khali wadi Sheikh nazungumza, Sheikh amezungumza jana magharibi. Taarifa hiyo kuja asubuhi. Hiyo kwa asubuhi ya. Sina zungumza, amezungumza jana magharibi. Sheikh Salim azungumza jana magharibi na hata Shadana amezungumza jana magharibi. Kwa hiyo sasa tumetoa kama tambihi tu kwamba kuwafahamisha wasiojua hiyo taarifa iko hivyo. Hiyo ya asubuhi sio nazungumza jioni. Kwa nasi na mansukh. Jioni sio nazungumza jioni, unazungumza asubuhi. Sio nazungumza jioni. Eh? Sio nazungumza asubuhi. Wewe unazungumza asubuhi, si yalikuwa ya usiku sio? Ya usiku alikuwa ni suluhu, ya asubuhi suluhu imevunjika, jioni suluhu ipo. Kwa hiyo sasa hivi nini? Wewe usiku wa kuamkia Jumatatu, Jumapili usiku suluhu imeisha. Watu wako sawa. Asubuhi Jumatatu suluhu imevunjika. Jumatatu magharibi suluhu ipo haijavunjika. Kwa hiyo unachukua kauli ya Sheikh Salim. Allah muhifadhi. Sawa akhi?
Kwamba maneno ya watu ambayo ni taraju za watu, maneno yao huku na huku ikawa nasikh na mansukh. Hii ni jahl murakkab, ujinga uliopandana. Naudhu billahi min aljahl, Allah tukinge na ujinga. Tumesomaga hapa isiyokuwa mara moja kwamba haibebewi nasikh na mansukh kwa kalama ambaye si maasum.
Hiyo taarifa iko hivyo. Hiyo ya asubuhi sio nazungumza jioni. Kwa nasi na mansukh. Hiyo taarifa iko hivyo. Hiyo ya asubuhi sio nazungumza jioni. Kwa nasi na mansukh.
Ukisikia nasikh na mansukh, hizi ni masala ya wahi min Allah, si maneno ya binadamu, sio maneno ya binadamu. Hizi ndio ilmu. Huwezi bebea maneno ya shekhe fulani alisema asubuhi hivi, mchana akasema mengine, kwa yale ya jioni ikawa ni kama nasikh, afa ya mengine ni nini? Ni mansukh. La, nasikh na mansukh yabebewa kwenye wahi peke yake. Hii ndio haki ambayo wamepita juu yake aimatu dini wal Islam. Kama mtu ana hoja anaikosoa hii. Hawezi kuwa na hoja ya kukosoa haki. Mtu hawezi kuwa na hoja ya kukosoa haki, labda alete mengineyo mengine ambayo wanayaita wao kwa majina yao wanayoyajua.